Nayo serikali ya kitaifa imetakiwa kushirikiana na washikadau mbalimbali wa elimu mashinani ili kuhakikisha kuwepo nafasi ya usawa na ajira kwa watoto wa kiume na wa kike katika jamii kama njia mojawapo ya kuboresha maisha kwa wanafunzi wote nchini. Vilevile, wataalamu na wasomi kwenye sekta mbalimbali wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuwatembelea wanafunzi na kuwapa motisha ya masomo mapema ili kufanikisha elimu yao. Wakizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 100 katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Kapsabet, kaunti ya Nandi, ambapo Rais Ruto na hayati Mzee Moi ni wanafunzi wa zamani, wito wa kuweka miundo misingi bora na ushauri wa mara kwa mara kwa wanafunzi umesifiwa kuchangia pakubwa matokeo mema miongoni mwa wanafunzi, ikiwemo matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka jana ambapo wanafunzi 65 walizoa alama ya A. Kilele cha maadhimisho hayo kitakuwa mwezi wa 8, huku mwanafunzi wa zamani na pia ni rais wa Kenya William Ruto akitarajiwa kuhudhuria.
I'm urging the government to give, or rather do things that will improve, or rather give more attention also to the boy child, so that at the end of the day, they're able to get balanced. We have a well-balanced ratio when it comes to boy child, girl child opportunities.
Tutaruhusu old boys wafanye mentorship programs na mambo mengi sana, kwa sababu si celebration tu peke yake. Lazima pia waje wale madaktari, ma engineers, viongozi mbalimbali pia wa mentor boys on leadership na mambo mengi sana yenye tutakuwa tunaendelesha.